West Asia. It has supporters, groups, allies, and even states with it. I'm talking about Hezbollah of Lebanon, Syria, Iran, Hashd al-Shabi of Iraq, Yemeni Houthis, and other militant groups all around West Asia. Now, would they all enter in a full-blown war? This was a question. Did something happen in Lebanon? Yes, it did. Hezbollah did tit-for-tat attacks. Will this become a full-blown war on the Lebanese front line as well? This report tells you more. While Hamas fights Israeli forces in the south, there is action brewing in their north too. There is a palpable tension in the air, and a key player has the ability to change the course of this war. To the north of Israeli borders is Lebanon, home to one of the most powerful militant groups in the region, Hezbollah. For days now, Israeli forces are also engaged in artillery fire with Hezbollah militants. While both have a past, tensions began rising again after Hamas gunmen called for their allies to join the war against Israel. Hezbollah responded to the call of brotherhood and, in an act of solidarity, fired missiles targeting Israeli military bases in the contested Mount Dov region. The violence at the Lebanese front began on the third day of Israel's war with Hamas. In the Lebanese town of Dhayra, 3 IDF soldiers and 3 Hezbollah gunmen were killed in the crossfire. The controlled yet consistent attacks have become a cause for worry. U.S. warned Hezbollah from getting involved in the war.
Shalawam, shalawam, shalawam. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yawashai Bahashem Laka Kadash. Yahawa ni jina la Mungu, Bahashem ni kwa jina la Yahawashai ni jina la mwanaye wa pekee mnayemwita Yesu Kristu bila kujua jina lake anaitwa Yahawashai. Bahashem ni kwa jina la Raka Kadash ni Roho Mtakatifu. Heshima maradufu ni kwa wazee na mitume wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Salamu na amani ni kwenu kaka zangu na ndugu zangu wote wa GMS ambao mnapambana katika pande zote nne za dunia kuufikisha ukweli huu ili kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Ni siku nyingine tena ambapo tunaendelea kujenga Yerusalemu ya kiroho. So kwa kupitia Roho kuja na somo nalosema Ezekieli ya 38 ipo karibu kutimia. Tunapozungumzia Ezekieli ya 38 tunauzungumzia unabii ambapo kwenye unabii huo ilitabiriwa vita ya Armageddon ambayo ndiyo vita ya tatu ya dunia ikiongozwa na Urusi, ambayo vita hiyo ya Armageddon au inaitwa vita ya Gogu na Magogu ambayo itatokea pale katika Mashariki ya Kati. Kwa hiyo mambo yanayoendelea sasa hivi, hiyo ni katika tu series za kuweza ni series za kuweza kutimiza unabii, kwa sababu vita ya tatu ya dunia sio tukio la siku moja au la muda mmoja, ni tukio ambalo litatokea kwenye series kama sasa hivi tunavyoona, sasa hivi ule mwendelezo wa vita ya Hamas pale na wale wanaojiita Waisraeli katika ukanda wa Gaza.
Sasa hivi baada ya kikundi kile cha Hamas kuomba ushirikiano na kutoka kwa vitu vingine, tumeona Lebanoni au kile kikundi cha Lebanoni kinachoitwa Hezbollah sasa hivi na wao sasa wanataka kujoin. Na ukifuatilia hivi vikundi vyote, nani anavifadhili? Hivi vikundi vyote vinapata backup kutoka kwa Iran. Kwa hiyo utaona sasa hii sio vita ya Hamas peke yake na wale wanaojiita Waisraeli. Ila Irani naye anaingia hapo. Irani anapata backup kutoka kwa nani? Irani anapata backup kutoka kwa Urusi. Ndio maana tunasema kwamba ile unabii uliotabiriwa kutoka kwenye kitabu cha Ezekiel 38 ni kama uko mlangoni unagonga hodi. Ile vita ya Armageddon au vita mnaita Gogu ya Magogu iko mlangoni. Hapo sasa hivi Syria naye ataingia mara Iraki na nchi mara Misri naye anaweza kaingia hapo. Wote hawa wakiongozwa na nani? Wakiongozwa na Urusi. Marekani akiwa upande wa wale wanaojiita Israeli. Kwa vita itaanzia pale Mashariki ya Kati. Tunaita bonde la kukata maneno. Ukienda kusoma kwenye Yoeli 3, bonde la kukata maneno. Kabla tujasoma hiyo Ezekiel ya 38, hebu tuangalie hiyo bonde la kukata maneno. Yoeli 3. Yoeli 3:14 inasema makutano makubwa, makutano makubwa wamo katika bonde la kukata maneno, kwa maana siku ya Bwana i karibu katika bonde la kukata maneno. Bonde la kukata maneno ni wapi? Ni pale Mashariki ya Kati. Nchi zimeanza kukusanyikana pale, tunaita hizi proxy war. Nchi inaanzia, vita inaanzia nchi moja, inaongeza nchi ya pili, inaongeza nchi ya tatu, mara wa China wataingia pale, mara wa Irani ndio wao wameshaanza kuingia. Maana wa Irani wako pale kwa sababu hiki kikundi cha Hamas na hao wa Hezbollah wote wanafadhiliwa na Iran. Vita itakuwa inaambukizwa. Kwa hiyo nchi zote mataifa yote makubwa yatakusanyika pale Mashariki ya Kati kwenye bonde la kukata maneno. Kwa nini? Kwa sababu siku ya Bwana ikaribu kuja. Bonde la kukata maneno inaitwa Yehoshafat, au kwa maana nyingine ni Yahweh's judgment. Ni sehemu ambayo Yahweh atatumia kutoa judgment, kuihukumu dunia. Sasa tukirudi kwenye Ezekieli ya 38, Ezekieli ya 38 nasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, kaza uso wako umwelekee Gogu wa nchi ya Magogu, Urusi, mkuu wa Roshi, Mesheki na Tubali, ukatabiri juu yake. Useme, Bwana Mungu Yahweh asema hivi, tazama mimi ni juu yako, ewe Gogu ambaye ni Urusi, mkuu wa Roshi na Mesheki na Tubali, nami nitakugeuza na kutia kurabu katika mataa yako, nami nitakutoa pamoja na jeshi lako lote na farasi na hao wapandao farasi wote wamevaa silaha za namna zote, mabomu ya nyuklia, silaha zote zinazojulikana. Jeshi kubwa sana, jeshi kubwa sana. Urusi, Irani atakusanya hapo ma Ethiopia, ma Egyptian, watu wote kwenye ngao na kigao, wote wakishika upanga, wakishika silaha zao. Wajemi na Kushi, Wajemi ile Syria yote, Iraki yote pale, Kushi, ma Ethiopia huko, Makushite, Putu, Mamisri huko, pamoja nao wote wana ngao na chapeo. Gomeri na vikosi vyake vyote, Turuki huko, Nyumba Togarma pande za mwisho wa kaskazini na vikosi vyake vyote, na watu wengi pamoja nawe wataungana na Gogu wa Magog, wataungana na Urusi katika kutaka kumtandika Marekani na Mwisraeli pale. Ujiweke tayari, naam, jiweke tayari wewe na majeshi yako yote waliokusanyika nawe, uwe jemedari wao, wataenda atakayeongoza hizo nchi zote. Kwa hiyo tunaposema Ezekiel 38 iko mlangoni na vita ya tatu ya dunia iko inapasha, tunasema inapasha na warm up. Vita ya tatu ya dunia iko kwenye warm up. Iko kwenye warm up kwa sababu vita sio kwamba ya tatu ya dunia itatokea, huenda labda imeshaanza, nani anajua? Kwa hiyo with that I'll say shalom.